Jesus Christ. Truly, Father, we've come with open hearts. Lord, and we desire to be changed by your word, O God. We are so grateful that you've given us another day, Father, to gather together in your house. And Lord, you've given us even a grace, Heavenly Father. Lord, oh God, even to leave all things that we could be doing right now, Heavenly Father, to come in your presence. We believe that we are not here in vain. Lord, we are here for a purpose. We are here because, Heavenly Father, Lord, you saw it fit for us to be here. We thank you and bless you, Heavenly Father, as we commit the whole service in your able hands, O God. As we pray, Lord, that you may have preeminence, that Lord, you may come down and take each and every one of us out of the way, and may you be the listener, may you be the speaker of your word, Heavenly Father. Lord God, for the glory of your holy name. We thank you and we bless you, Father. We commit even the reading of your word in your able hands. Father, may you come down, you who wrote the word, oh Father, may you come and reveal it unto us again. That Heavenly Father, it may accomplish the purpose that, Lord, you intended it for. Father, in our hearts, O King of Glory, that we may grow to the stature of a perfect man, Lord, be a tabernacle where you can live in us, O God. We thank you and we bless you, Father. We commit everything unto thee, Father. I also want to commit myself, Lord, unto thee. I'm a man, Lord Jesus Christ, with my weaknesses, Lord Jesus, and my shortcomings, Heavenly Father. I only want to surrender myself unto thee, O Father, that you may come down, Lord, and take me to the way, Heavenly Father, and minister to the needs of your people, Father. Minister, Lord God, to all the things that your people have prayed for, Heavenly Father. May each and every one of them, O Father, receive what they have come here looking for, Father, for the glory and honor of your holy name. We thank you and bless you, Father.
Yes, Lord.
Heal the sick in our midst, O King of glory.
Yes, Lord Jesus.
Oh, Father, restore the backslidden in our midst, Heavenly Father.
Yes, Lord Jesus.
Lord, speak to every one of us, oh God, that Lord, as we come, oh Father, as we come to the end of the service, Lord, our heart will be burning, O King of glory, because your one, Lord Jesus Christ, has spoken to our needs, oh Father.
Yes, Lord.
We surrender ourselves, oh God.
Amen.
Anything, Lord, that can prevent your presence here, oh God, and we pray that you may forgive us, O King of glory.
Yes, Lord.
And Heavenly Father, remind us again that, Lord, we should walk according to your word, oh Father, Father, for the glory and honor of your holy word. We thank you and we bless you, Father. We commit everything unto thee, Father. May you have your own way with us. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Amen. I just want to greet you in the name of the Lord Jesus Christ.
Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I think this is the first service here with you this new year.
Natumaini hii ni ibada ya kwanza nanyi mwaka mpya.
So I think I will not, if I greet you Happy New Year,
Nikiwasalimu mwaka mpya.
I don't think I'm mistaken,
Natumaini sitakuwa katika makosa,
because it is the first service with you this year.
sababu ni ibada ya kwanza pamoja nanyi mwaka huu.
Amen.
Amen.
So just open our Bibles
Nataka tufungue Biblia zetu
in the book of the book of John,
katika kitabu cha Yohana Mtakatifu
chapter 5,
mstari wa
5.
5
We shall read verse 22 to 24.
mstari wa 22 hadi 24.
John chapter 5,
Yohana Mtakatifu sura ya 5
verse 22 to 24.
kuanzia mstari wa 22 hadi 24.
We shall read from there, and then we shall continue as the Lord will lead us.
Tutasoma kuanzia hapo kisha tuendelea kulingana na vile Mungu atatuongoza.
And those who are seated, please just stand up, just as we honor the word of God as we read.
Wale wameketi, naomba tukasimame tunapoheshimu neno la Mungu tunapolisoma.
For the Father judgeth no man, but has committed all judgment unto the Son.
Tena Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote.
Amen.
Amen.
The Father is not judging anyone,
Baba hahukumu mtu yoyote,
but he has committed the judgment to the Son.
bali ameipeana hukumu hiyo kwa mwanawe,
That all men should honor the Son, even as they honor the Father. He that honoreth not the Son honoreth not the Father which has sent him.
ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiye mheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Amen.
Amen.
So for you to claim that you honor the Father,
Kwa kuwa wewe unapodai unamheshimu Baba,
you must be seen honoring the Son.
lazima uonekane ukimheshimu pia Mwana.
Amen.
Amina.
And you know, it's a great mystery there
Unajua ni siri kuu pale,
because many a times
kwa sababu wakati mwingi
people think that they honor God.
watu wanawazia kuwa wanamheshimu Mungu.
Amen.
Amen.
But it's so tricky
Lakini ni imejificha,
that it's possible that you don't honor God.
ni inawezekana ya kuwa haumheshimu Mungu.
Amen.
Amen.
And the reason is
Na ni kwa sababu gani?
you don't know who is the Son.
Kwa sababu haumjui mwana ni nani.
Amen.
Amen.
Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and abideth on him that sent me has everlasting life, and shall not come unto condemnation, but is passed from death unto life.
Amin, amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Amen.
Amen.
When you are living now here on earth,
Wakati unaishi sasa hapa katika dunia,
that you are no longer in death.
haupo tena katika kifo, uko katika uzima.
You are already in life. Amen.
Amina.
May the Lord bless His word as we sit down.
Bwana akabariki neno lake tunapoketi.
I believe that the Lord has kept us,
Naamini kuwa Mungu ametuweka.
and I believe that the Lord is going to speak to us,
Naamini kuwa Mungu ataenda kunena na mioyo yetu.
because that is the reason we are here.
Kwa sababu hiyo ndio kusudi ambayo tuko hapa.
Amen.
Amen.
I believe that we never came here to see anybody else.
Naamini hatukuja kuona mtu yeyote yule, tulikuja kumuona Mungu.
We came here to see God. Amen. And that God that you came to see
Amina. Na huo Mungu uliyekuja kumuona
is already here.
yupo tayari hapa.
Amen.
Amina.
You know, he can never let his word be broken.
Haezi wacha neno lake likavunjika.
When he said that forsake not the gathering of saints.
Anaposema msisahau kukusanyika kwa watakatifu.
Amen.
Amina.
And he said that wherever two or three are gathered in his name,
Na akasema wakati wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili ya neno lake, yupo hapo.
he is there. Amen.
Amina.
So I believe he's here.
Naamini yupo hapa.
Amen.
Amina.
Because we never came here by the name of our church.
Hatukuja hapa kwa sababu ya jina ya kanisa.
Maybe we never came here because our friend is here.
Hatukuja hapa kwa sababu rafiki yetu yuko hapa.
But we came here because he needs us to be here.
Lakini tulikuja kwa sababu anahitaji tuwe hapa.
Amen.
Amina.
That's why you are here.
Ndio sababu uko hapa.
Because he wants you to be here.
Kwa sababu anataka uwe hapa.
Amen.
Amina.
And because he wants you to be here, he is here.
Na kwa sababu anataka uwe hapa, yupo hapa mwenyewe.
Amen.
Amina.
Brother Branham says that you get what you expect.
Ndugu Branham anasema unapata kile unachotarajia.
So your expectations drives God.
Kwa sababu matarajio yako inamvuta Mungu.
Amen.
Amina.
What drives God?
Nini kinamvuta Mungu?
What drives God? Kile ambacho.
Kile ambacho kinamvuta Mungu
It is your own expectations.
ni matarajio yako wewe mwenyewe.
Amen.
Amina.
God is driven by your expectations.
Unajua Mungu anavutwa na matarajio yako.
As long as your expectations
Kama mradi tu unatarajia,
are according to the word of God,
matarajio yako ni kulingana na neno la Mungu,
God can never stay in heaven while you are the expectations.
Mungu hawezi kaa mbinguni wakati wewe uko chini ya matarajio.
It is not possible.
Haiwezekani.
Amen.
Hallelujah.
He will have to come.
Lazima aje.
You know, when man fell and man needed a savior,
Wakati mwanadamu anaanguka na anahitaji mkombozi,
God could not stay at heaven.
Mungu hangedumu mbinguni, haingewezekana.
It was not possible. Amen. He had to come down.
Amina. Lazima ailimbie aje chini.
What for? What for?
Kwa nini?
So that he can meet that expectation.
Ili akutane na matarajio hayo.
And he is the same yesterday and forever.
Na yeye yule jana, leo na hata milele.
As long as you have expectations, he will come to meet that expectation.
Mradi tu uko chini ya matarajio, lazima aje akutane na matarajio hayo.
Because he must remain God.
Lazima, ni kwa sababu lazima abaki kuwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen.
You know, I want to speak about
Najua nataka kuzungumza kuhusu nguvu
the power of the authority.
ya Nguvu ya mamlaka, nguvu za mamlaka
Nguvu za mamlaka
ya neno ya Mungu.
the word of God.
of the word of
Amina.
Amen.
The power
Amen.
Nguvu ya mamlaka ya neno la Mungu.
of the authority of the word of God.
Amina.
Amen.
Amen.
Because the word of God has authority.
Kwa sababu neno la Mungu ina mamlaka.
Amen.
Amina.
And that authority, when it's manifested, it is interpreted
Na hayo mamlaka wakati inadhihirishwa inatafsiriwa kama nguvu.
as the power.
Amina.
Amina.
Many times people speak about power.
Najua wakati mwingi watu wanaongea kuhusu nguvu.
We have power.
Tuko na nguvu.
We have power over the demons.
Tuko na nguvu juu ya mapepo.
We have power over Satan.
Tuko na nguvu juu ya shetani.
We have power and all those things.
Tuko na nguvu. Na mambo hayo ni sawa.
That's okay. But I want you to know, if you don't have the authority, you don't have power.
Na ile nataka ujue, kama hauna mamlaka, hauna nguvu.
Amina.
God.
Amen.
Amina.
What gives you power
Ni kile ambacho kinakupatia nguvu ni
is the authority.
Amen.
mamlaka.
Without authority, it's like a building without a foundation.
Bila mamlaka ni kama jengo bila msingi.
Amen.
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 You know, power, you can have power,
Najua unaweza kuwa na nguvu bila mamlaka.
but without authority, It is possible.
Ni inawezekana una nguvu bila mamlaka.
You have power.
Uko na nguvu,
You have muscles.
uko na misuli,
You have spiritual muscles.
uko na misuli ya kiroho.
You can fight with the devil the whole night.
Wewe unaweza kumenyana na shetani usiku mzima.
You can do all these things. Everything you can do.
Unaweza fanya yote yote, unaweza fanya yote.
But listen, what holds the power is the authority.
Lakini sikiza, kile ambacho kinashikilia nguvu hiyo ni mamlaka.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
And that authority, the foundation of that authority, it is the word of God.
Na hiyo mamlaka, msingi wa huo mamlaka ni neno la Mungu.
Amen.
Amina.
What holds you,
Nini kile ambacho kinakushikilia ni neno la Mungu.
it is the word of God. You know, when you recognize your position in the word of God,
Wakati unatambua sehemu yako katika neno la Mungu, sasa una nguvu kupatana ama kumenyana na shetani.
now you have the power, to meet the devil. Even regardless of which, whatever situation will come in.
Haijalishi ni hali gani ambayo uko,
As long as you know your position
Amina.
mradi tu unajua sehemu yako katika neno la Mungu.
in the word of God,
Amen.
Amina.
now you can meet the devil.
Amina.
Hauna uoga kumenyana na shetani.
And you know, Brother Branham says, the word of God can defeat Satan under any circumstance,
Ndugu Branham anasema neno la Mungu inaweza mshinda ibilisi ama shetani.
Amina.
Haijalishi ni hali gani,
in any place, in any
Amina.
mahali popote, katika
condition, as long as you stand on the word of God,
Amen.
mradi tu unasimama katika neno la Mungu,
the devil is powerless.
Sure.
shetani anabaki kuwa hana nguvu,
Amina.
Hallelujah.
powerless, hana nguvu.
So it is the power of God, the power of the authority.
Kwa hivyo ni nguvu za Mungu, nguvu ya mamlaka.
It is not the power and the authority. I'm not speaking about the power and the authority.
Nguvu na mamlaka.
Sioneni kuhusu nguvu na mamlaka, hapana.
No. I'm speaking about power of the authority.
Naongea kuhusu nguvu ya mamlaka.
Amen.
Amina.
You
Amina.
Hallelujah.
remember the centurion?
Unamkumbuka yule the centurion,
Amen.
Askari.
askari wa Kirumi,
When his servant was sick,
alipoona mwanaye ni mgonjwa, mtumishi wake ni mgonjwa, na akatumana ili Yesu aitwe
mtumishi wake, and he sent for Jesus, "Come and heal my servant.
aje amponye mwanawe, mtumishi wake ni mgonjwa.
I is sick." And now, even though I'm a centurion,
Hata kama mimi ni askari,
the situation is in,
ile hali ambayo ako ndani mwake siwezi nikashughulikia.
I cannot handle. Amen. I need somebody who is, who is, is more powerful than I.
Amina. Nahitaji mtu Ambaye ana nguvu kuniliko.
And that person was only Jesus.
Na huyo mtu alikuwa ni Yesu pekee.
Because Jesus alone is the only one who can meet the devil.
Kwa sababu Yesu pekee ni yeye pekee anaweza patana ama anaweza menyana na shetani.
Amen.
Amina.
It is only Jesus who can meet the devil.
Ni Yesu pekee ambaye anaweza menyana na ibilisi.
Amen.
Amina.
There is no man on earth.
Hakuna mtu duniani, hakuna mchungaji duniani,
There is no pastor on earth. There is no man
yaani hakuna mwanadamu ambaye anaweza menyana na ibilisi.
who can meet the devil. It is only Jesus.
Ni Yesu pekee.
Amen.
Amina.
And this centurion recognized that.
Na huyu askari alitambua hiyo na akatuma watumishi wake kwa Yesu.
And he sent his people to Jesus. And when they met Jesus, you know that they told Jesus that this centurion is worthy.
Na wakati walipatana na Yesu, wakamwambia Yesu, huyu askari anafaa, anastahili,
Amen. His request to be met.
Ana yale matarajio ambayo anataka
He is worthy.
yapatane, anastahili.
Why?
Kwa nini?
Because he's a good man.
Kwa sababu ni mtu mwema, anasaidia nchi yetu,
He helps our nation. He helps us build synagogues.
anatusaidia kujenga hata mahekalu.
And sometimes those are the things that men can present to God.
Unajua, mara nyingi haya ndio mambo ambayo wanadamu wanaweza kupeana katika Mungu,
You know, how you help the church.
vile wanasaidia kanisa.
He bought PA system for us.
Amejitolea, amenunua vyombo vya injili, amenunua shamba.
He bought the land for us. Men give such things.
Yaani wanadamu wanapeana mambo kama haya na ni vizuri.
And they are very good. Amen.
Amina.
But this centurion was not standing on that.
Lakini najua huyu askari hakuwa anasimama juu ya hayo, hata kama alifanya mambo hayo yote na wanadamu wakatambua hayo, lakini yeye hakusimama katika misingi hiyo.
Even though he did all those things. And men recognized that. But he never stood on that. Amen. That's why when now he sent others to Jesus, he told them, tell Jesus that he is not worthy to come under my roof.
Ndio maana wakati alituma wengine kwa Yesu, aliwaambia, ambia Yesu ye hastahili aje chini ya paa lake.
Others were saying he's worthy.
Wengine walikuwa wanasema anastahili, lakini yeye mwenyewe alitambua yeye hastahili
But he himself, he says that I'm not worthy, that Jesus will come under my roof.
ya kuwa Yesu aje chini ya paa lake
Or I come to you.
ama mimi nije kwake.
But one thing I recognize, you are man and authority.
Lakini kile ambacho natambua, wewe ni mtu chini ya mamlaka.
Amen.
Amina.
For I am also a man and authority.
Kwa sababu mimi pia ni mtu chini ya mamlaka na najua vile mamlaka yanafanya kazi.
And I know how authority works. Amen.
Amina.
I know how to operate authority.
Najua vile ya kufanyisha mamlaka kazi, kwa sababu kuna watu chini yangu, na wakati napowaambia waende, wanaenda.
Because there are people under me. And when I tell them go, they go. When I tell them come, they come.
Wakati nawaamulisha waje, wanakuja.
When I tell them do this or that, they obey.
Nikiwaamrisha wafanye hili ama lile, wanatii.
I also believe that you are a person who can command the devil.
Naamini ya kuwa wewe na pia mimi naamini ya kuwa wewe Yesu una mamlaka ya kumwamuru shetani.
So now just speak a word.
Sasa hivi nena tu neno.
Amen. This centurion wanted only one word from Jesus.
Amina. Huyu askari alitaka tu neno moja kutoka kwa Yesu.
That one word from Jesus was enough to control the situation.
Hilo neno moja kutoka kwa Yesu ilikuwa imetosha kudhibiti hali.
Amina.
Amina. Amina.
It was enough.
Ilikuwa imetosha.
Amina.
That one word that Jesus spoke,
Hilo neno moja tu ambayo Yesu alinena, wakati ilidhihirika,
when it was manifested, it brought the power of healing.
ilileta nguvu ya uponyaji. Amina.
Amen. And that's the same way with the word of God even today.
Amina. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo na neno la Mungu hata leo.
And that's why you must allow the word of God to have authority over you.
Lazima uruhusu neno la Mungu kuwa na mamlaka juu yako.
When it comes to authority, you submit yourself to authority.
Wakati unakuja katika mamlaka, unajinyenyekesha katika mamlaka.
Amina.
Amina.
Amen. Authority doesn't need strength.
Najua mamlaka haihitaji nguvu.
It is not how much big you are.
Si vile ulivyo mnene ama ulivyo na masuli.
No.
La.
When it comes to authority, you submit yourself to authority.
Wakati unakuja katika mamlaka, unajinyenyekesha katika mamlaka.
Amina.
Amina.
You know, You must know these things.
Najua lazima ujue mambo haya.
That when it comes to authority,
Wakati inakuja katika mamlaka,
it is you submitting yourself to it.
ni wewe kujinyenyekesha chini ya mamlaka hayo. Bwana asifiwe.
You know, when the Bible says that women submit yourself,
Wakati Biblia inasema ya kuwa mwanamke jinyenyekeshe wewe, yaani nyenyekea kwa bwana yako.
submit yourself to your husband. Amen.
Amina.
You know, your husband can be even smaller than me.
Najua bwana yako anaweza kuwa ni mwembamba, hana mwili kama mimi, lakini mradi ni bwana yako,
But as long as he's your husband, you know, he may not even beat you.
hata mimi hawezi hata akakugonga.
Actually, when you start fighting, you know, he will not even hit you.
Hata mkianza kupigana, labda hata hawezi akakupiga, hawezi hata akakugonga hivi.
But because he's your husband,
Lakini kwa sababu ni mume wako, lazima unyenyekee.
you have to submit yourself. Amen.
Amina.
Because he is a man under authority.
Kwa sababu ni mtu chini ya mamlaka.
He is a man with authority.
Ni mtu ambaye ana mamlaka.
Amen. And you know that's the same with the word of God.
Amina. Na hivyo ndivyo ilivyo na neno la Mungu.
You know, the word of God, it may seem, you know, so simple.
Neno la Mungu inaweza onekana kuwa ya kawaida.
You know, it may not have the power as you think.
Inaweza kuwa maybe haina zile nguvu unavyofikiria.
But as long as it is the word of God, you must submit yourself to that.
Lakini mradi ni neno la Mungu, lazima unyenyekee.
You must allow yourself to be ruled by that word.
Lazima ujiruhusu ama uruhusu neno hilo liwe na utawala juu yako.
You must allow yourself to be controlled by that word.
Uruhusu neno la Mungu likuendeshe.
Regardless of how it looks, you know, sometimes people think that the word of God is outdated.
Haijalishi vile inakaa. Tunajua mara nyingi watu wanafikiria neno la Mungu limepitwa na wakati.
Even that one which is outdated,
Hata hiyo ambayo unaona kama imepitwa na wakati,
you must submit yourself to it.
lazima ujinyenyekeshe chini ya neno hilo.
Because it is the word of God.
Kwa sababu ni neno la Mungu, lazima iwe na nguvu juu yako.
It must have power over you. Now, Brother Branham says that he has met two classes of people.
Ndugu Branham anasema amepatana na watu tofauti, watu vikundi mbili.
Vikundi mbili. Amen.
Amen. Amina.
And he says, one class is Pentecostals.
Na anasema kikundi kimoja ni cha Kipentekosto.
You know, these people, Pentecostals are so fiery.
Unajua hawa watu Wapentekoste ni watu ambao ni wa mioto sana.
Amen.
Amina.
You know, someone can pray the whole night.
Ni mtu ambaye anaweza omba usiku mzima na kinena na lugha
You know, speaking in tongues. The whole night.
hivyo vyote usiku mzima, usiku mzima.
The whole night. He doesn't care whether he's disturbing neighbors.
Hajali kama inamsumbua jirani.
You neighbors, if you feel disturbed, wear hammer.
Kama unasikia unasumbuka, wewe hama.
You
Just vacate.
behave like that.
Hivi ndivyo wanavyojiendesha.
You know, you enter into the same matatu,
Unaingia katika matatu, anaanza kuimba,
he starts singing. After a few minutes, he starts praying.
dakika kidogo hivi ameanza kuomba,
You know, he rebuked the spirit of accident.
ameanza kukemea maroho ya ajali,
Big, big, I don't know what.
ni mambo gani?
He just behaves like that.
Yeye anajiendesha hivyo.
And Brother Branham says that is one class of people.
Na ndugu Branham anasema hicho ni kikundi kimoja cha watu.
You know, they have faith.
Imani yao, wana imani, wako na mioto,
They have faith. They are fiery. You know, they do everything with power, with strength and everything.
wanafanya mambo yao yote kwa kujitolea na nguvu na mambo hayo yote.
But he says,
Lakini anasema
there's one thing they lack.
kuna kitu moja ambacho wanakosa.
That is the basis of the word.
Hiyo ni misingi ya neno la Mungu.
That's the basis of the word.
Msingi ya neno la Mungu.
So because of that,
Kwa sababu ya hiyo,
now you can see where Pentecostals are.
unaweza tazama na uone mahali Wapentekosto wako.
Amen.
Amen.
Actually, the people who are messing up with the gospel are Pentecostals.
Na hakika wale watu ambao wanakosea katika Injili ni Wapentekoste.
Indeed. They are Pentecostals.
Ni Wapentekoste.
Those are the people that has made gospel a business thing.
Ni hao ndio watu ambao wamefanya kuwa injili kuwa ni injili ya biashara.
Biashara.
Eh?
Hmm?
You know why?
Unajua kwa nini?
They don't consider the word.
Hawajali ama hawatilii maanani, hawajali kuhusu neno la Mungu, lakini wananena na lugha, wanaomba usiku mzima,
They don't care about the word. But they are speaking in tongues. You know, they pray the whole night. You know, they pray the whole night.
wanahubiri usiku mzima.
But actually, the people who are praying the whole night,
Na kwa kweli wale watu ambao wanaomba usiku mzima
they are walking naked in the streets.
wanatembea uchi katika barabara zetu.
That is one class of people.
Hiyo ni kikundi kimoja cha watu hawajali kuhusu neno.
They don't care about the word. You know, as long as they're inspired.
Mradi tu wamevuviwa.
You know, I was saying somewhere,
Nilikuwa naona mahali fulani. Oh, nilikuwa nasema mahali fulani, kunena na lugha
speaking in tongues is not a sign of being a Christian.
si ishara ya kuwa wewe ni Mkristo.
Because even witches speak in tongues.
Kwa sababu hivyo hivyo hata wachawi wananena kwa lugha.
What? That's why Paul says
Ndio maana Paulo alisema wakati unanena na lugha
that when you speak in tongues and that tongue is not interpreted,
na hiyo lugha haitafsiriwi,
you are a barbarian to the other person.
wewe ni mbabeli kwa mtu mwingine, wewe ni mwenda wazimu kwa huyo mtu mwingine, kwa sababu haelewi,
Wewe ni mwenda wazimu to the other person. Because he doesn't understand. He doesn't know what you're saying.
hajui kile unachosema.
That's why in the church of Jesus Christ,
Ndio maana katika kanisa la Yesu Kristo
tongues that are spoken,
ndimi ambazo zinanenwa lazima zitafsiriwe, na kama zitatafsiriwa,
they must be interpreted. If not interpreted, Paul says, pray to God to give you an interpretation.
Paulo anasema muombe Mungu akupe utafsiri.
And they are not taught.
Na
You know, you cannot sit down and tell someone, start 1, 2, that is.
Na unajua kweli si mambo ya kufunzwa. Huwezi kukaa chini umwambie mtu anza namba karata, huwezi.
As I always say, you know, you cannot teach somebody to live a Christian life.
Na kama ni daima ninavyosema, hauwezi ukamfunza mtu kuishi maisha ya Ukristo.
Christianity is not taught.
Ukristo haifunzwi.
The life of a Christian is not taught.
Maisha ya Mkristo haifunzwi.
You cannot teach a sheep to bear wool.
Hauwezi ukafunza mbuzi imee kondoo imee manyoya.
Kondoo. You cannot teach a cow to give milk.
Hauwezi. Hauwezi mfunza ng'ombe atoe maziwa.
It is a nature.
Ni asili yake.
It is a nature.
Ni asili yake.
You know, you cannot teach dog to look for bone.
Hauwezi ukamfunza mbwa atafute mifupa mahali ilipo.
No, it is a nature in the dog.
Hapana. Ni asili katika mbwa.
Amen.
Amina.
A Christian is not taught to live a Christian life.
Mkristo hafunzwi kuishi maisha ya Ukristo.
You can never be taught to speak in tongues.
Hauwezi ukafunzwa kunena na lugha.
You can never teach a preacher to preach.
Hauwezi ukamfunza mhubiri kuhubiri.
No, you can never teach a singer to sing.
La. Hauwezi ukamfunza mwimbaji aimbe.
No, it is a gift of God in that person.
La. Ni kipawa cha Mungu ndani ya mtu huyo.
It is God operating in that person.
Ni Mungu akitenda kazi yake ndani yake.
Amen.
Amina.
It is a life lived.
Ni maisha ambayo inaishi.
Amen.
Amina.
Amen. It is a life lived.
Amina. Ni maisha ambayo unaishi.
You know, a Christian, the first people were called Christians.
Unajua Mkristo, wale watu wa kwanza walioitwa Wakristo
Actually, they were called Christians by unbelievers.
kweli na hakika waliitwa Wakristo na wasioamini.
You know, they never said, you know, I'm a Christian.
Na hawakwenda wakijigamba ati mimi ni Mkristo, mimi ni mhubiri,
You know, I'm a preacher. You know, I'm here, I'm this, I'm this.
mimi ni hii na hii.
Just live a Christian life.
Wewe ishi tu maisha ya Ukristo.
Let people say you are Christian.
Acha watu wenyewe waseme wewe ni Mkristo.
And if people cannot say you are Christian, you suppose, you know, you.
Na kama watu hawawezi sema wewe ni Mkristo, wewe
Amen.
Amina.
You know, people have reached to a point, they want to call themselves message believers.
Unajua inafika mahali watu wanafika mahali wanajiita waamini wa ujumbe.
Don't call yourself a message believer.
Usijiite mwamini wa ujumbe.
Let people say that you are a message believer.
Hata watu wenyewe waseme wewe ni mwaminio wa ujumbe.
Don't tell us you are a message believer.
Au usituambie wewe ni mwamini wa ujumbe.
If you tell me a message, you are not a message believer.
Ukiniambia mimi najua wewe si mwamini wa ujumbe.
I want to look at you and I know what the message says and see whether you live according to the message.
Nataka nikutazame na nijue vile ujumbe inasema na nione kweli unaishi kulingana na ujumbe.
If you cannot live according to the message,
Kama huwezi ishi kulingana na ujumbe, wewe si mwaminio wa ujumbe.
you are not a message believer.
Pentecostals, I'm still there.
Wapentekoste wako hapo, niko tu hapo.
I'm still there. Amen.
Amina.
You know, they don't care about the word of God.
Hawajali kuhusu neno la Mungu,
As long as they're inspired.
mradi tu wameuvuviwa.
Amen.
Amina.
I know Brother Branham teaches us
Na unajua ndugu Branham anatufunza
anointed ones at the end time.
wapakwa mafuta katika nyakati za mwisho.
Amen.
Amina.
And he says, you listen, that rain falls to the just and unjust.
Na anasema sikiza, mvua inawanyeshea walio haki na wasio haki.
Amen.
Amina.
He says that the same rain
Na anasema ile mvua tu inayonyesha
that waters the good seed,
ambayo inanyeshea mbegu nzuri ni mvua tu ile ile ambayo inanyeshea mbegu ambayo si nzuri.
it is the same rain on the bad seed. Amen.
Amina.
Now when the rain comes, the seed comes out to bear of its own kind.
Wakati mvua inakuja, mbegu inatoka nje kuzaa ya aina yake.
So the rain doesn't change the nature of the seed.
So mvua haibadilishi asili ya mbegu.
Wow, so when it comes, it helps the seed to bring up of its own kind.
Vile inavyokuja inasaidia mbegu kutoa aina yake.
And that is the same with the Holy Spirit.
Na hivyo hivyo na hivyo ilivyo na Roho Mtakatifu.
When the Holy Spirit falls on you, doesn't change that nature.
Wakati Roho Mtakatifu anashuka chini yako, juu yako, haibadilishi hali,
It helps you to bring of your own kind.
inakusaidia wewe kuleta aina yako.
That's why the Bible says, He foreknew us before the foundation of the world.
Ndio Biblia inasema aalitujua kabla ya misingi ya ulimwengu.
So we came of this world to manifest the sin that was in us before the foundation of the world.
Kwa hivyo tulikuja katika dunia hii kudhihirisha mbegu ambayo ilikuwa ndani mwetu kabla ya msingi ya ulimwengu.
Amina.
Amina.
So our names are not written.
Kwa hivyo majina yetu hajaandikwa.
Our names are not written now.
Majina yetu hajaandikwa sasa.
Our names were written even before we were manifested in flesh.
Majina yetu yaliandikwa hata kabla hatujadhihirika katika mwili.
Amina.
Amina.
Amen. Because the Lamb was slain
Kwa sababu mwanakondoo alichinjwa kabla ya msingi, kabla, sikiza, mwanakondoo alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu.
before the foundation of the world. Even before the world was created,
Even kabla hata ulimwengu haujaumbwa,
the Lamb was slain.
mwanakondoo alikuwa ashachinjwa na jina lako ilikuwa ishaandikwa
And your name was written in the Lamb's book of life
katika kitabu cha mwanakondoo cha uzima na damu ya mwanakondoo.
with the blood of the Lamb.
Amina.
And now when God was planning his times and seasons,
Na wakati Mungu alikuwa anapanga wakati wake na majira,
he knew the first man would be Adam
alijua mtu wa kwanza atakuwa ni Adamu
in his age.
katika kizazi chake,
And he knew the last person would be you
na akajua wewe ndio utakuwa mtu wa mwisho katika kizazi chako.
in your age. That's why you are here.
Ndio maana uko hapa.
You are not here by mistake.
Hauko hapa kwa makosa.
You are here by the foreordination of God
Uko hapa kwa kujua kimbele cha Mungu
to fulfill his eternal purpose that he had before the foundation of the world.
ili atimize makusudio yake ya kimilele ambayo alikuwa nayo tangu mwanzo.
So you are not here by mistake.
Kwa hivyo hauko hapa kwa makosa.
Bahati nzuri ama bahati mbaya? No.
Good luck or bad luck, no.
We don't live by good luck or by good luck.
Hatuishi kwa bahati, kubahatisha.
You know, I'm not here this morning by good luck.
Siko hapa kwa bahati nzuri.
I don't came here by good luck.
Sikuja hapa kwa bahati nzuri.
I was to come with my family.
Nilikuwa nije na familia yangu.
But I don't know what happened.
Na sijui kulifanyika namna gani.
Things changed.
Mambo yakabadilika.
You know, she was asking me in the morning, hatuendi na wewe.
Najua alikuwa anauliza asubuhi, are we not going with you?
But things had changed.
Lakini mambo yalibadilika.
I cannot explain.
Siwezi nikaelezea.
Because I'm not here by good luck.
Kwa sababu siko hapa kwa bahati nzuri.
You are not here by good luck.
Au yuko hapa pia wewe kwa bahati nzuri.
You are here because he ordained you to be here.
Uko hapa kwa sababu alishapanga uwe hapa.
You are hearing what you are hearing because he ordained it for you.
Na unasikiza kile unasikiza kwa sababu alipanga usikize Hivyo.
So the first class is Pentecostals.
Amina. So kikundi cha kwanza cha Pentekoste, unajua wamepakwa mafuta, ni watiwa mafuta, wamepakwa mafuta.
You know, they are anointed. They are anointed. Amen.
Amina.
But they are false anointed ones.
Lakini ni watiwa mafuta wa kimakosa, wa uongo,
Wa uongo. They are false anointed ones.
ni wa uongo, ni wapakwa mafuta wa uongo.
Why?
Kwa nini?
That's why they cannot stay with the word.
Kwa nini? Kwa sababu hawezi, ndio maana hawezi kaa na neno,
They cannot stay with the word.
hawezi wakadumu na neno, hawaamini neno,
They don't believe the word. They believe what favors them.
wanaamini kile ambacho kinawanufaisha.
You know, you'll be blessed as you go out.
Unajua wanaamini kile ambacho kinawafurahisha. Mtabarikiwa mnapotoka, mtabarikiwa mnapokuja.
And blessed as you come in. They love that.
Wanapenda hiyo, lakini kile ambacho kinawahukumu hawakipendi.
But what condemns them? They don't love it. But a child of God, as long as it's the one from his father,
Lakini mwana wa Mungu, imradi ni neno kutoka kwa baba yake, anaipokea neno kwa furaha,
he received that word with gladness. Because he knows it is the word of his father.
kwa sababu anajua ni neno la babake.
Amen.
Amen.
Amina.
So Pentecostals,
Kwa hivyo Wapentekoste wametiwa mafuta, wanafanya mambo yote.
they are anointed. They do everything. You know, they are full of, I don't know, power.
Unajua wako na nguvu, wako na wamejawa na nguvu,
You know, they challenge the devil.
wanamtia pambano shetani.
You know, we decree that the devil, you know, we kill you.
Tunaamua ya kuwa shetani tunakuangamiza.
You know, you cannot kill the devil.
Sio, hauwezi kuamua shetani,
You cannot kill the devil.
hauwezi kuamua shetani
Because he has not yet finished his work.
kwa sababu bado hajamaliza kazi yake. Amina.
How will you kill the devil? If you kill the devil, then there is no sin.
Utamuaje shetani? Ukimuua shetani basi hakuna dhambi.
Then if you kill the devil, the world is turned to be ended.
Ukimuua shetani, haya dunia hii inageuka kuwa Edeni.
But you kill him today, tomorrow he's alive.
Unamuua leo, kesho amefufuka.
When did he resurrect?
Alifufuka lini?
You killed him yesterday, when did he resurrect?
Ulimuua jana, alifufuka lini? Amina.
Amen.
Amen.
So that's how Pentecostal are.
Hivyo ndivyo Wapentekoste
They prophesy.
wanatabiri.
Eh? You know, you tell you sit there, I prophesy for you.
Wewe anakwambia keti hapo nikutabirie.
And if you look at the person prophesying for you,
Ukimwangalia mtu
actually you need to be prophesied.
yeye ndiye anafaa kutabiriwa.
Actually, even some things they don't need prophecy.
Hata by the way, mambo mengine hahitaji utabiri.
Brother Branham says that baptism in the name of Jesus Christ is just there in the scriptures.
Ndugu Branham anasema ya kuwa ubatizo katika jina la Yesu Kristo liko katika maandiko.
So it's just open there.
Iko tu
You just read it and you see it.
imefunuliwa hapo, unafungua na unaiona.
So you don't need someone to come and explain it to you.
Hauhitaji mtu aje akuelezee.
You just read and you see it.
Unaisoma na unaiona, lakini hauioni.
But they don't see it.
Amina.
But they want to prophesy to you.
Lakini wanataka kutabiria wewe.
Actually, when they tell you they want to prophesy, don't be so fanatic.
Lakini wanapotaka kutabiria usikue wa
Ati hapana, mimi you sit down.
wewe keti.
Just prophesy.
Tabiri.
But the Bible says,
Lakini neno linasema
take every spirit.
chunguza maroho yote.
So the prophecy is not an issue.
So kutabiri si jambo tu, si hoja.
But how does it dovetail with the word?
Na inaungana ama inapatana aje na neno.
Amen.
Amina.
You know, I heard one of them says,
Nilisikia mmoja wao akisema,
I think he had prophesied.
na nafikiri alikuwa ametabiri.
And then he said, I withdraw the blessings.
Na akasema ninatoa hizo baraka. Nilikuwa nimekutabiria baraka, nimezichukua, nimezirudisha.
Because you did not obey me.
Kwa sababu wewe haukunitii.
But that's how Pentecostals are.
Hivi hivyo ndivyo Wapentekoste wa
The next class,
kikundi cho kingine
he says, is fundamentalist.
Ni wale wa
Kimsingi.
kimsingi.
You know, he says these are people.
Anasema hawa ni watu
No, Pentecostal, he says,
wa Pentekoste, anasema
they are people who have power, but they don't know where they are standing.
ni watu ambao wako na nguvu, lakini hawajifahamu wanasimama mahali.
Now, fundamentalists,
Nao hao wa kimsingi
they are people who know where they are standing.
ni watu ambao wanafahamu mahali wanasimama.
Amen.
Amen.
But they don't recognize now the power that comes with that.
Na bali hawatambui nguvu ambayo inaambatana na hiyo.
Amen.
Amina.
You know, fundamentalists, those are people that believe the word of God exactly the way it says.
Wao kimsingi ni wale watu ambao wanaamini neno la Mungu vile vile limesema.
The way it says.
Vile tu limesema.
They just believe it that way.
Wanaiamini hivyo.
A woman should not preach.
Mwanamke hafai kuhubiri.
That is the word of God.
Hiyo ni neno la Mungu.
So they believe it that way.
Kwa hivyo wanaiamini hivyo.
Amen.
Amina.
So those are fundamentalists.
Hao ni watu wa kimsingi.
Exactly what the Bible says, they just believe it that way.
Vile tu neno la Mungu linasema, wanaliamini hivyo.
Now, Brother Branham says, they know where they are standing at.
Nao ndugu anasema wanajua mahali wanasimama.
They know they are supposed to stand on the word of God.
Wanajua wanafaa kusimama katika neno la Mungu.
They just believe the word of God.
Wanaamini neno la Mungu.
But now the problem is, they don't recognize their authority on that word of God.
Lakini shida inakuja hapa. Hawatambui mamlaka ya hiyo neno la Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
And he says these two group of people, he likens them,
Na anasema vikundi hivi viwili vya watu anawapenda sana.
anawafananisha with somebody.
Anawafananisha na mtu,
Now Pentecostal, he says that this is somebody
na kwa Wapentekoste anasema huyu ni mtu
that doesn't have money in the bank,
ambaye hana pesa katika benki,
but he knows how to write a check.
lakini anajua jinsi ya kuandika cheki.
But his bank is empty.
Lakini katika benki akaunti yake haina kitu.
But he knows how to write.
Lakini anajua kuandika cheki.
The other one,
Huu mwingine,
he has money in the bank,
wa kimsingi ana pesa katika benki,
but he doesn't know how to write the check.
lakini hajui jinsi ya kuandika cheki.
Amen.
Amina.
So both of them, they will do nothing.
So wote wawili hawawezi wakafanya chochote.
Amen.
Amina.
The Pentecostal, with all fiery things,
Mpentekosto na mambo yote ya kimoto,
when it comes to the word of God, he fails.
inapokuja katika neno la Mungu anaanguka.
Amen.
Amen.
Now the fundamentalist,
Na huyu mwingine wa kimsingi
with knowing where he stands,
na kujua mahali anasimama,
but he doesn't have the power to manifest that word.
lakini hana nguvu ya kufanya neno hilo kulifanya lifanye kazi ama kulidhihirisha.
He says here that now,
Anasema hapa ya kuwa sasa
and if I find two classes of people as it goes along.
na hivi napata vikundi viwili vya watu napoendelea.
One of them is fundamentalist
Mmoja wao ni wa kimsingi na huu mwingine ni wa Kipentekoste.
and the other one is Pentecostal. Now the Pentecostals got something,
Na hawa wa Kipentekoste wanapata jambo,
but they don't know who they are.
lakini hawajifahamu hao ni kina nani.
And the fundamentalists know something,
Na hawa kimsingi wanajua kitu,
but ain't got nothing with it.
lakini jambo hili ambalo wanalijua halina lolote ambalo linaambatana nalo.
There is just like a man has got money in the bank
Ni kama tu mtu akiwa na fedha kwenye benki
and can't write a check.
na haezi akaandika cheki, na huu mwingine anaweza akaandika cheki na bado hana chochote katika benki.
The other one can write a check and got no money in the bank. Now listen here. If you could ever get that thing together,
Sikia hapa, ukiweza wapatanisha hawa wawili pamoja itakuwa ni jambo kuu.
it would be great thing. Amen.
Amina.
If you bring the Pentecostals and the fundamentalists, you bring them together, it will be great thing.
Ukimleta wa Kipentekoste na huyu wa kimsingi uwalete pamoja, itakuwa ni jambo kuu sana.
Amen. Now here it is not literally bring Them together.
Na hapa si kuwaleta pamoja kwa kawaida, ni huyu wa kimsingi, amina, akifika mahali
But it is this fundamentalist, amen, reaching to a point that now he has the Pentecostal experience,
ambapo anapata ujuzi wa Kipentekoste,
he becomes a great thing.
anafanyika mtu mkubwa.
I believe those are the message believers.
Naamini hawa ni watu waaminio wa ujumbe,
Because that is exactly how the message believers behave.
na hii ndiyo hakika vile waaminio wa ujumbe
Because the message is the only truth in the world today.
kwa sababu ujumbe ndio la kweli katika dunia ya siku ya leo.
Listen, there is no other truth in the world today
Sikiza, hakuna kweli lingine lote katika dunia siku ya leo, lakini ujumbe wa ndugu Branham.
but the message of Brother Branham. And the believers of the same message, because of rejecting the Pentecostal experience,
Na waaminio wa ujumbe huu, kwa sababu ya kukataa ujuzi wa Kipentekoste, amina,
amen, now they are bringing disgrace to the message of the hour.
sasa wanaleta aibu katika ujumbe
Because of rejecting the Pentecostal experience.
kwa sababu ya kukataa ujuzi wa Kipentekoste.
Because that experience is the only thing that will materialize the message of the hour.
Kwa sababu ujuzi huu ndiyo jambo la pekee ambaye itafanya ujumbe kufanyika uhai.
Amen.
Amina.
It is only the Pentecostal blessings
Ni baraka tu za Kipentekoste ambazo ziko na mamlaka
that have the authority to manifest the message of the hour.
kudhihirisha ujumbe wa wakati.
And when the message of the hour is manifested,
Na wakati ujumbe wa wakati unadhihirika,
that is the power of the authority.
hiyo ndiyo nguvu ya mamlaka, kwa sababu nguvu ni madhihirisho ya mamlaka ya neno la Mungu.
Because the power is the manifestation of the authority of the word of God. Amen.
Amina.
Look at, believers of the old.
Tazama waaminiwa wa kale walitambua hayo wakati mahali wamesimama,
They recognized that. That's where they are standing. And they recognized the authority in it.
na wakatambua mamlaka juu ya.
That is why they manifested the power of God.
Ndio maana walidhihirisha nguvu za Mungu.
Look at Shadrach, Meshach, and Abednego.
Tazama Shadrach, Meshach na Abednego, walijua mahali wamesimama, walijua msingi yao katika neno la Mungu,
They knew where they are standing. They knew they are standing the word of God. They knew their position in the word of God.
wakajua sehemu yao katika neno la Mungu, wakajua wao ni kina nani katika neno la Mungu.
They knew they are in the word of God. Even when they were to be thrown in the fire,
Hata ilipofika wakati watatupwa katika moto, hawakuwa na wasiwasi, kwa sababu walijua tumesimama katika msingi ya neno la Mungu, na mradi tuko katika neno la Mungu, tuko na nguvu, tuko na mamlaka.
they were not worried because they knew we are standing on the word of God. And as long as we are in the word of God, we have the authority. Amen. That's why they were not worried.
Hapo ndio maana hawakuwa na wasiwasi, walijua jambo moja, tuko na mamlaka, na kama tuko na mamlaka,
They knew one thing: we have the authority. And if we have the authority, the power of God must be manifested.
nguvu za Mungu lazima zidhihirike.
Amen.
Amina.
You know, we shall throw you in the fire.
Aliwaambia, nitawatupa kwa moto.
And I said, live forever, the king.
Oh, ishi milele mfalme.
But one thing, we will not bow to anything else.
Lakini jambo moja, hatutaabudu chochote,
Amen. Even if our God will not save us.
na hata kama Mungu wetu hatatuokoa, lakini jambo moja tunajua, ana uwezo wa kutuokoa.
But one thing we know, He is able to save us. But even if he will not do it, we shall not bow to anything else.
Na hata kama hatatuokoa, hatutaabudu minyago.
We shall stand by what we know.
Tutasimama na kile tunajua.
Oh, brother, sister, stand on the word of God.
Oh, ndugu dada, simama ya neno la Mungu, kaa na neno la Mungu,
Stay on the revealed word of God. Stay there.
dumu pale.
There is not enough power in the world
Hakuna nguvu lolote, hakuna uwezo wowote katika dunia ya kukufanya
to do you harm as long as you are in the word of God.
mradi uko katika neno la Mungu.
You know, they told the king, live forever.
Alimwambia mfalme, ishi milele, sisi hatujali, lakini jambo moja tunajua, Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa, na hata kama hatatuokoa,
We don't care. But one thing we know, our God is able to save us. Even if he will not save us, we shall not bow to the image.
hatutaabudu kinyago, tutamwabudu yeye tu, tutamtumikia yeye tu.
We shall still serve him. You know, they added the fire.
Wakaongeza moto mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, Mungu
The first time, the second time, the third time, the fourth time, the fifth time, the sixth time, God, who is perfected in seven,
ambaye anafanyika ukamilifu katika saba alikuwa anangojea mara ya saba.
was waiting for the seventh time. When they added the seventh time, it is him on the scene.
Wakati waliongeza mara ya saba, ni yeye katika tukio.
So he was on the fire, waiting for Shadrach, Meshach, and Abednego
Kwa hivyo alikuwa katika moto akingoja Wanarushwa katika moto.
They were throwing them where Christ is.
Walikuwa wanamrusha mahali Kristo alipo. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen.
You know, Nebuchadnezzar looked.
Mfalme Nebukadneza akatazama.
We have thrown three,
Tumetupa watatu.
but now there are four.
Sasa wamekuwa aje wanne?
And the fourth one,
Na huu wanne, huyu wanne
is like the Son of Man, like the Son of God.
ni kama mwana wa Mungu.
How did he know about the Son of God?
Alitambuaje ni mwana wa Mungu?
Has he ever seen him?
Ashamuona.
So Jesus was there.
Kwa hivyo Yesu, sikiza, Yesu alikuweko
Even before he was born by Mary.
hata kabla hajazaliwa na Mariamu, alikuwa nao katika moto.
He was with them in the fire. Actually, he waited for them in the fire.
Kwa hakika aliwangoja katika moto.
So he was the one to receive them in the fire.
Kwa hivyo yeye alikuwa anawakaribisha katika moto.
Amen.
Amina.
But one thing they knew, that we are standing on the word of God.
Lakini jambo moja walijua, tunasimama katika misingi ya neno, na mradi tuko katika misingi ya neno, tuko na mamlaka juu ya moto huu.
And as long as we are in the word of God, we have authority over this fire. Amen.
Amina.
We have the authority.
Tuko na mamlaka
And the power of God will be manifested.
na nguvu za Mungu zitadhihirika,
Actually, that's why we are reading them today.
na ndio maana tunawasoma leo, tunawakumbuka.
Amen. Look at Daniel.
Amina. Tazama Danieli, tazama Danieli.
Look at Daniel. You know Daniel?
Unajua Danieli,
The king, King Darius loved him.
mfalme Darius alimpenda.
Amen.
Amina.
And you know, he gave him authority.
Alikuwa amempa mamlaka,
You know, he was above other presidents.
alikuwa juu ya watawala wengine.
Amen.
Amina.
And you know, they planned for a trap for him.
Na unajua wakampangia njama, walikuwa wanamtafuta
You know, they were looking for him. You know, in the things of the kingdom.
kwa mambo ya ufalme, lakini hawakumpata.
But he was not found. Maybe the corruption of the kingdom.
Kwa mambo ya ufisadi katika ufalme hakupatikana.
He was not there. Maybe in other things.
Kwa mambo mengine hakupatikana, na mpaka wakatambua, ukitaka kumpata mtu huyu,
But he was not there. Until they recognized that if you want to get this man, amen, the things you are looking him, where you are looking him, you will not find him.
ile mambo mnamtafuta, mahali mnamtafuta huko mtampata.
The only place to find him
Mahali tu pa kumpata ni kwa Mungu wake.
is God.
Amina.
Yeah.
Amina.
It is a challenge for us today.
Najua ni changamoto kwetu,
Where can people find you?
watu wanaweza kupata wapi? Watakutafuta, watakupata wapi?
Where can people find you?
Watu watakupata wapi? Wanapokutafuta watakupata wapi?
In the politics,
Wakienda kwa politics, kwa siasa,
you are there.
oh, wewe ndio unachangia baba.
Baba. Baba ya nani?
Wewe ndio unachangia kwa siasa, wewe ndio unapeana tips.
And prophesy that Baba atashinda.
Na ukitabiri,
Ah, atashinda. Wapi?
Father will win, Baba will win, or Baba will be defeated. You prophesy.
You know, sometimes I wonder, the preachers who are called preachers and prophets,
Unajua mara nyingi nashangaa wahubiri ambao wanaitwa wahubiri na manabii,
the thing that they prophesy about,
zile mambo ambazo wanatabiri kuhusu ni vitu tu vya bure.
yes, they are just nonsense. How will you, you know, don't wait for me.
Usiningoje mimi nianze jambo alafu ndipo uanze kutabiri.
I start something, then you start prophesying.
Na nishaanza.
That is not a prophecy.
Hiyo si utabiri.
That's not a prophecy.
Hiyo si utabiri.
Eh? You wait for Gachagua to start to be impeached,
Unangoja Gachagua, Riggy G akue impeached.
and then you start prophesying that you will be impeached.
Ndio
He's almost impeached.
wakati ako tu kabla ameanza kufikia kutenguliwa, wewe ndio umeanza kusema atatenguliwa huyo, atatenguliwa.
That's not a prophecy.
Hiyo si utabiri. Hiyo si utabiri.
You know, God came down and told the children of Israel
Unajua Mungu alishuka chini akamwambia wana wa Israeli,
that you will go to a foreign land.
mtaenda katika nchi ya kigeni.
Actually, he told Abraham
Kwa hakika alimwambia Abrahamu, like mbegu yako itaenda katika nchi ya kigeni.
that your seed will go to a strange land. Amen.
Amina.
Isaac was not born.
Isaka hakuwa amezaliwa,
Jacob was not born.
Yakobo hakuwa amezaliwa, na wana wa Yakobo hawakuwa wamezaliwa.
And the sons of Jacob were not born. That was a prophecy.
Hiyo ilikuwa ni utabiri,
Because a prophecy is about things to come,
kwa sababu utabiri ni mambo yanayokuja, si mambo ambayo yanafanyika.
not things that are happening. Amen.
Amina.
That was a prophecy.
Hiyo si utabiri.
You know, somebody waits until Trump is president.
Mtu anakaa anangojea mpaka wakati Trump anakuwa president.
And then you start prophesying about Trump.
Sasa anaanza kutabiri kuhusu Trump.
Amen.
Amina.
We need a prophecy.
Tunahitaji utabiri,
That's why we are not worried
ndio maana hatuna wasiwasi
with the things that are happening today.
ya mambo ambayo yanafanyika, matukio ambayo yanafanyika siku ya leo, kwa sababu tunajua jambo moja, Israeli
Because we know one thing. Israel must be supported by America.
lazima ishikiliwe ama ipewe nguvu na Amerika, iungwe mkono na wakati unapoenda
Iungwe mkono. And then with time, America will withdraw the support.
Waamerika watatoa kuunga mkono.
So don't you know, sometimes
Unajua wakati mwingine,
when you see things happening,
wakati kuna mambo yanapofanyika,
don't be blind spiritually.
usiwe kipofu katika mambo ya kiroho.
Amen.
Amina.
Because we know that Israel, amen, and America
Kwa sababu tunajua Israeli, amina, na Amerika na kule Roma,
and Rome, those are the countries to watch.
hizo ndizo nchi ambazo tunatazama.
Amen.
Amina.
As you watch for Russia to destroy them, amen.
Wakati tunatazama Russia, Urusi kuangamiza, amina, tazama kile matukio ambayo yanatukia,
But look at what is happening. Because Jezebel and Ahab,
kwa sababu Yezebeli na Ahabu walikubaliana kuangamiza ama kuua, amina, watakatifu wa Mungu.
they agreed to destroy or to kill, amen, the righteous of God. Amen. You remember when Ahab wanted a land
Amina. Unakumbuka wakati Ahabu mfalme alitaka shamba
that was owned by Naboth?
ambayo ilikuwa ni ya Naboth.
Amen.
Amina.
But Ahab knew how to approach this thing.
Lakini Ahab alijua jinsi ya kuendea mambo haya.
But Jezebel,
Lakini huyu mke wake Jezebeli hakujali.
she never cared. Amen.
Amina.
So Ahab went to Naboth.
Ahabu akamwendea na Naboth, niuzie kipande hichi cha ardhi.
Sell me your land. But Naboth said no.
Na Naboth akamwambia la hasha.
So Ahab was so distressed.
So, mfalme Ahabu akawa na mawazo mengi,
And now Jezebel found him.
na mkewe Jezebeli akampata,
You know, he told him, are you not the king?
akamuuliza, je, wewe si mfalme?
Amen. And that's the same thing that is going to happen to Israel.
Amina. Na hivyo hivyo ndivyo yale mambo ambayo yanatukia Israeli.
America is so close to Israel.
Amerika wako karibu sana na Israeli.
You know why?
Najua ni kwa nini?
Because the nation of America
Kwa sababu taifa hili la Amerika
is founded under God.
imewekwa katika misingi ya neno la Mungu.
But as kings came,
Lakini wakati wafalme walikuja, najua wakatoka hawakujali sasa kuhusu neno la Mungu.
you know, they never cared about that. That's why Trump
Ndio maana huyu President Trump ako pale kwa kusudi.
is there for a purpose. So don't start crying.
Usianze kulia.
You know, he has deported our people.
Najua amewarudisha nyuma makwao watu wetu.
What were they doing there?
Walikuwa wanafanya nini? Na huku ndio kwao.
What were they doing there?
Walikuwa wanafanya nini?
They are supposed to be deported.
Wanafaa warejeshwe nyumbani, warejeshwe nyumbani.
Because when they go there, they come with the demons from there.
Kwa sababu wanapoenda huko wanakuja na mapepo kutoka huko.
And the Trump doesn't want those demons.
Na huyu mfalme Trump hataki mapepo hayo.
Eh?
Amina.
And those demons are with us.
Na hayo mapepo yako na sisi.
Amen.
Amina.
The churches are allowing the things that Trump is condemning.
Makanisa yanaruhusu yale mambo
Trump
Trump anakatana nayo.
and the Pope has accepted them.
Na Papa ameyakubali.
And we know Pope is the modern day Jezebel.
Na tunajua Papa ndiye Jezebeli wa kisasa.
Amen.
Amina.
And you know the time is coming, as she did to Ahab,
Na unajua wakati unakuja vile alivyofanya Ahabu,
She is going to do it today to America, who is the modern day Ahab.
na anaenda kufanya leo ambaye ni Amerika, ni
Ahab wa kisasa.
Ahabu wa kisasa.
Amen.
Amina.
She is going to convince Ahab.
Anaenda kumshawishi Ahab.
The Roman Catholic Church is going to convince America
Kanisa ya Kirumi ya Katoliki inaenda kumshawishi Amerika
to withdraw the support from Israel.
kutoa msaada wake kule Israeli.
And now when America does that,
Na wakati Amerika wanafanya hivyo,
he is exposed to be destroyed by Russia.
anakuwa wazi kuangamizwa na Russia, Urusi.
Because what is protecting America today
Kwa sababu kile ambacho tunashikilia Amerika leo
is their support to Israel.
ni ile kuunga mkono kwao katika nchi ya Israeli.
Because God has already spoken.
Kwa sababu Mungu ashanena, yoyote atakaye kubariki nitambariki.
Whoever blesses your blessing, amen. Whoever blesses Israel is blessed.
Yoyote anayebariki Israeli amebarikiwa.
As long as America is blessing Israel, it's blessed.
Mradi Amerika wanambariki Israeli, amebarikiwa.
But when they withdraw their blessings,
Wakati watatoa
they are exposed to a curse.
wako wazi,
And Russia is ready to destroy them.
na Urusi uko tayari kuangamiza.
And destroying America means destroying Vatican.
Na kuangamiza Amerika ni kumaanisha kuangamiza hata Vatikani.
Because the time Ahab died, Jezebel also died.
Wakati Ahab anakufa, Yezebeli naye akafa.
Yes.
Amen.
They must follow that order.
Lazima wafuate.
Who was the first to be destroyed?
Wa kwanza kuangamiza alikuwa ni nani?
It was Ahab.
Ni Ahabu.
Amen. When he went to the battle, and he was killed there.
Wakati alienda katika vita na akauawa huko, na wakati alipouawa Yezebeli akasimama akajipaka na akaenda kupatana na Jehu.
And when he was killed there, Jezebel stood up. He painted herself. And he went to meet Jehu. Amen. And you know, at that point,
Amina. Na unajua katika wakati huo
Jehu was there to destroy her.
Jehu alikuwa hapo ili amwangamize.
And the same thing is going to happen.
Na hivyo hivyo inaenda kufanyika.
When America withdraws her blessing from Israel to Israel,
Wakati Amerika inatoa msaada wake katika Israeli,
he will be exposed to be destroyed by Russia.
atakuwa ashawekwa wazi kuangamizwa na Urusi.
And when he is destroyed by Russia, at the same time, Vatican will be destroyed.
Na wakati ataangamizwa na Urusi, wakati huo huo huu mji wa Vatican utakuwa unaangamizwa.
You know, we are not worried because we have a more sure word of prophecy.
Lakini hatuna wasiwasi. Tuko na neno la uhakika la unabii.
Amen. We have the word of the prophet.
Amen. Tuko na neno la nabii.
He never waited for things to happen to prophesy.
Hakungoja mambo yafanyike ili atabiri.
But he spoke so many years before they happened.
Lakini alinena miaka mingi baadaye kabla ya mambo kutukia.
He spoke about Los Angeles.
Akanena kuhusu Los Angeles.
Amen.
Amina.
It has just burned the other day.
Iliwaka moto wakati mwingine.
I don't know, right now it's so weak.
Na unajua sasa hivi iko ni dhaifu sana kwa sababu ya moto ule.
Yeah. Because of that fire, it has weakened Los Angeles.
Los Angeles imekuwa dhaifu kabisa, haina nguvu.
Amen.
Amina.
So now the time is coming.
Sasa hivi wakati unakuja Los Angeles inaenda kuzama.
It is going to sink. Amen.
Amina.
We have a more sure of prophecy.
Tuko na neno la uhakika la unabii.
So we don't wait for things to see things happen so that we can prophesy.
Hatugoji mambo yanapoanza kutukia ndipo sasa tunatabiri.
Amen.
La. Amina.
So Daniel, amen, they were looking for him.
Amina. Kwa Danieli walikuwa wanamtafuta, na mahali tu wangempata ni kwa Mungu wake, na wakakubali huyu mtu ili tumpate.
And the only place they could find him, it was in his God. And they agreed, this man, so that we find him. Amen.
Amina.
Let us make the king
Acha tumfanye mfalme atie sahihi amri kwa siku 30.
sign a decree. For 30 days, there is nobody else that will be worshipped.
Kwa siku hizi 30 hakuna mtu ambaye ataabudiwa,
It is only him.
ni yeye tu pekee mfalme.
And you know, he signed the thing.
Najua akatia sahihi ile amri
Amen. According to the laws of Medo-Persia,
kulingana na sheria za Medo-Persia,
that there's nothing could change them.
na hakuna chochote ambacho kingebadilisha.
And Daniel knew what they have done.
Na Danieli akafahamu kile ambacho.
You know, Daniel was not worried.
Na ndio Danieli hakushtuka.
He was like Shadrach, Meshach, and Abednego.
Alikuwa ni kama Shadrach, Meshach na Abednego.
Actually, I would say he was their mentor.
Kwa hakika alikuwa ni kama alikuwa mwalimu wao.
Amen.
Amina.
I would say Daniel was their mentor.
Danieli alikuwa ni kama mwalimu wao.
So now, it was their mentor
Sasa kwa hivyo ilikuwa ni wakati wa mwalimu wao wa kujaribiwa,
being tried. Now he knew what they planned for.
na alijua kile ambacho wamepanga.
Amen.
Amina.
And now they have decided that they must get him.
Na sasa wameamua lazima wampate, na kwa kweli alipatikana.
And for sure he was to be caught. And that's the way a Christian should be.
Na hivyo ndivyo Mkristo anafaa kuwa.
As long as it is the word of God, as long as they are looking for you in the word of God, they are supposed to find you.
Mradi ni neno la Mungu, mradi wanakutafuta katika neno la Mungu, wanafaa kukupata.
Amen. You are supposed, they are supposed to let them know that 100% will find you in the word.
Hata wajue kwa hakika watakupata katika neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Because you are a Christian.
Kwa sababu wewe ni Mkristo.
Now Daniel knew what they planned for.
Sasa Danieli alijua kile ambacho wamepanga.
The king did not know that they are looking for Daniel.
Mfalme hakujua. Mfalme hakujua ya kuwa mipango ambayo wanafanya walikuwa wanamtafuta Danieli.
Because he loved Daniel.
Kwa sababu alikuwa amempenda Danieli.
The Bible says he had an excellent spirit.
Kwa sababu Danieli alikuwa na moyo ama roho ambayo ilikuwa nzuri.
Oh, amen. King loved him.
Mfalme alimpenda.
He never knew that they were looking for him.
Hakujua alikuwa anamtafuta.
So he signed a decree.
Kwa hivyo akatia sahihi ile amri.
Amen. And Daniel knew what they were planned for.
Amina. Na Danieli akajua kile ambacho wamepanga.
So Daniel decided that I'm going to pray 3 times a day.
So Danieli akaamua, sasa nitaenda kuomba mara tatu kwa siku.
Amen.
Si mara tatu.
I don't know he was praying how many times,
Sasa sijui alikuwa anaomba mara ngapi, lakini aliamua, lakini sasa kuendelea mbele ni mara tatu kwa siku.
but he decided that now, going forward, 3 times a day. How many times do you pray?
Unaomba mara ngapi?
Amen.
Amina.
How many times do you pray?
Tunaomba mara ngapi
Yeah?
kwa siku?
The Bible says pray without ceasing.
Biblia inasema tuombe bila kukoma.
Amen.
Amina.
But how many times do you pray?
Na tunaomba, je, tunaomba mara ngapi?
Some of us depends on the prayers which are prayed here every Sunday.
Wengine wetu tunategemea maombi ile tunaomba siku ya Jumapili hapa.
Not tunaomba, yanaombwa. The prayers that are prayed here,
Maombi ambayo yanaombwa hapa.
you don't pray, you only depend on the prayers that are prayed.
Wewe huombi, unategemea tu maombi ambayo yanaombwa hapa.
And a prayerless Christian is a powerless Christian.
Na unajua Mkristo ambaye haombi ni Mkristo ambaye hana nguvu.
That's why you cannot overcome.
Ndio maana hauwezi ukashinda.
You know why?
Unajua kwa nini?
You are so busy.
Uko na shughuli kemkem.
At the end of the day, you are tired.
Na mwisho wa siku umechoka.
You cannot pray.
Hauwezi kuomba.
And let me tell you, if you are sensitive to God,
Na acha nikwambie, kama uko na umakini kwa Mungu,
there is a time in the night He wakes you up.
kuna kweli, kuna wakati wa usiku anakuamsha. Very true.
Yes.
Yes.
Amen. Every man that is sensitive to God,
Kila mtu ambaye ni ana umakini katika Mungu, kuna wakati anakuamsha
there is time during the night He wakes you up and he makes sure that for a period of time you are not asleep.
na anahakikisha kwa muda fulani hauna usingizi.
That is the time to pray.
Huo ndio wakati wa kuomba.
He wants to have a fellowship with you.
Anataka kuwa na uhusiano na wewe.
But you are there trying to sleep.
Na wewe hapo unasikia, acha nilale tu.
You start dreaming.
Unaanza kuota.
Ukikiwa umekimbizwa na chura.
Unaangalia unaona kuna vyura wanakukimbiza huko. Frog are jumping on you.
Instead of praying,
Ilhali uombe, mradi uombe,
you can never be empty.
hawezi kuwa tu.
You must be occupied.
Lazima ujawe.
So if God wakes you up
Kuna kitu kinafanya. Kwa hivyo wakati Mungu anakuamsha ili uwe na ushirika na yeye na unang'ang'ana ulale, shetani atakuja.
to have fellowship with you and you pretend to sleep, the devil will come. Amen.
Amina.
But Daniel
Lakini
decided that I will pray 3 times a day.
aliamua nitaomba mara tatu kwa siku.
Amen.
Amina.
And I will not hide myself.
Na sitajificha.
Eh? I will not hide myself.
Mimi sitajificha.
I want to open the windows.
Sasa nitafungua madirisha niweke wazi.
Na sitaomba na kimoyomoyo.
Na That I will not pray in heart, heart,
Eh? Ati Mungu anasikia ikiwa inauma kwa moyo. Hapana.
that God will hear me praying in heart, in the heart, in the spirit. No, no, no.
Hiyo maombi ya kimoyomoyo ni ya watu waoga.
That prayer in the spirit is for fearless, is for fearful people.
Tunaogopa jirani asikusikie ajue kama unaomba.
As you're praying in the spirit, quietly, that the neighbors will not know that you're praying.
Eh? Ndio asubuhi mwanze kupiga mshene.
That's why in the morning you go, you can take anything from the neighbor and you can talk, gossip.
You know, when he needs prayers, you don't want him to tell him, "Please pray for me."
That's ndio maana wakati anahitaji maombi asikwambie niombee.
That was not Daniel.
Hiyo haikuwa ni Danieli.
Daniel opened the windows.
Danieli alifungua madirisha waziwazi.
Then, when he opened the windows, he never hid himself in the corner.
Wakati alifungua madirisha waziwazi, hakujificha katika pembeni.
No!
La,
He was in the window. He lifted his hands.
alikuwa pale pale alionekana, mahali alikuwa anaonekana na kila mtu, na akapaza sauti yake,
And he cried with a loud voice, "Oh God of Israel!"
"Mungu wa Israeli."
They heard.
Unajua, wakasikia, wakakimbia kwa mfalme, wakamwambia mfalme, je, haukutia sahihi ile hapo?
They ran to the king. They told the king, "Did you sign?" "Yes, I did."
Ndio nilifanya.
"Yes, we found one
Ndio tumempata mmoja
who is not doing according to what you said.
ambaye amekataa kutii kile ulivyo,
So he must be thrown
so lazima atupwe katika shimo la simba.
to the den of lion." You know, king, who is this man? It is Daniel.
Mfalme kwa ghadhabu akauliza, ni mtu gani huyu? Sema Danieli.
His heart was so broken
Oh, aliposikia tu jina Danieli, moyo wake ukavunjika, kwa sababu alikuwa amempenda Danieli,
because he loved Daniel. And the Bible says he tried to save him,
na Biblia inasema alijaribu vyovyote vile amuokoe, lakini haingewezekana, haingewezekana.
but it was not possible. It was not possible. So he had to accept it.
So ikafika tu akakubali kwa shingo upande,
Then to be thrown.
Danieli atupwe katika.
And that was, and the lions, were meant to be hungry for 3 days.
Najua simba walikuwa wamewekwa njaa siku 3.
And it was not 2 days. It was not 2 days.
Haikuwa siku 2 ama siku 4, siku 3.
No 4 days. It was 3 days. Amen. Listen.
Sikiza.
And the king was so sorrowful.
Na mfalme akawa na huzuni.
And now Daniel was thrown.
Danieli akatupwa.
When he was thrown there,
Wakati alitupwa pale,
the lions
wale simba hawangemkula.
could not eat him because the king had already prophesied.
So mfalme alikuwa ashatabiri,
And the same God you continue serving,
ule Mungu ambaye unatumikia atakuokoa.
he will save you. Amen.
Amina.
The king had already prophesied.
Amina. Mfalme alikuwa tayari ashatabiri katika kitabu cha Danieli sura ya 6.
That is Daniel chapter 6. The God that you continue serving,
Ule Mungu ambaye unatumikia
he will continue serving to save you.
atakuokoa.
And after saying that, he sealed the pit.
Na baada ya kusema hivyo, na akafunika ile shimo.
Amen.
Amina.
The king never slept.
Mfalme hakulala.
He could not sleep.
Hakulala.
He was so disturbed.
Unajua alikuwa amesumbuka sana kimawazo.
How Daniel, of all the people, Daniel.
Jinsi gani Danieli, kwa wale watu wote na ni katika ufalme, Danieli
Amen. Daniel was so loved by the king.
alikuwa ni rafiki wake wa karibu sana.
And the Bible says in the morning, he went up early in the morning,
Na Biblia inasema asubuhi aliamka asubuhi mapema,
running to the pit.
akaenda katika shimo la simba na akamwita Danieli, Danieli,
And he called up Daniel. Daniel! Oh, listen, friends.
sikiza marafiki, muda unayoyoma,
My time has gone. The power of the authority of the word of God.
nguvu ya mamlaka ya neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Daniel, who knew where he standing,
Danieli ambaye alijua mahali ambapo amesimama na akajua mamlaka ya neno hili, hakuwa na uoga na mipango ya Ibilisi.
and he knew the authority of that word. He was not afraid by the plans of the devil. Amen.
Amina.
He was there.
Alikuweko hapo
to manifest the power of that authority, of the word of God.
kudhihirisha nguvu ya mamlaka hayo ya neno la Mungu.
I want to challenge you.
Nataka nikupe pambano.
Amen.
Amina.
Just recognize your position.
Anza kutambua sehemu yako.
Recognize the position in the word of God.
Tambua sehemu yako katika neno la Mungu.
Recognize that authority that the Lord has given you.
Tambua mamlaka ambayo Mungu amekupatia wewe.
He that heareth my word.
Yeye asikiaye neno langu.
Amen. And hearing is not listening.
Amina. Na unajua kusikia si kusikiza tu.
No. Hearing is more deeper than listening.
Kusikiza iko ndani, iko yani kumakinika. Kuna kule kusikiza na kumakinika. Kumakinika ni kwa kulindi sana kuliko kusikiza.
He that heareth my word.
Yeye ambaye anamakinika katika neno langu. Amina.
In other words, he that recognizes the authority of my word.
Katika maneno mengine, yeye ambaye anatambua mamlaka ya neno langu.
Amen.
Amina.
He has already, he is not in the death.
Najua hayuko katika kifo.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo neno linasema katika mstari wa 24.
Verse 24. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believed on him that has sent me
Amina, amina, ambieni, yeye asikie neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
has everlasting life. Amen.
Amina.
And shall not come into condemnation.
Wala haingii hukumuni.
Why?
Kwa nini?
Because he is man and authority.
Kwa sababu ni mtu chini ya mamlaka, ni mtu ambaye ana mamlaka,
Amen. He will never come into condemnation
hata kuja katika hukumu,
because everlasting life is in him.
kwa sababu uzima wa milele umo ndani mwake.
Amen.
Amina.
That is the person that has recognized the authority, amen, of the word of God, so that he can manifest the power
Huyo ndio mtu ambaye ametambua mamlaka ya neno la Mungu ili adhihirishe nguvu ya neno hilo.
of that word. Amen.
Amina.
Listen as I finish.
Sikiza napomalizia,
If you go, maybe you are driving
wakati unapoendesha
and you meet a policeman.
na upatane na askari,
Amen. You know the policeman doesn't have the power
najua askari huwa trafiki hana nguvu kuisimamisha gari kawaida.
to stop the car. Amen. He doesn't have the power to stop the car.
Amina. Hana nguvu ya kusimamisha gari kawaida, kusimamisha gari, lakini ana mamlaka.
But he has the authority. So when he lifts up his hand,
Wakati anainua mkono wake, dereva
the driver is commanded.
tayari ashaamrishwa.
So when he or she is lifting his hand, he is a command to the driver.
Wakati anainua mkono wake ni amri kwa dereva.
Amen.
Amina.
Because I'm a policeman and I have the authority of the law.
Kwa sababu mimi ni askari na nina mamlaka ya sheria,
So, using the law
kwa sababu nikitumia sheria katika mamlaka yangu,
in my authority, the power must be manifested.
nguvu lazima idhihirike.
Amen.
Amina.
You remember Paul and Silas in the prison.
Nakumbuka Paulo na Sila katika gereza,
They don't have the power to unlock the gates.
hawakuwa na nguvu kimsuri ya kuvunja milango ya gereza.
Actually, they were beaten and thrown there.
Kwa hakika walikuwa wamepigwa na wakarushwa huko ndani.
But when the angel came,
Wakati malaika alikuja, amina, walikuwa na nguvu, walikuwa na mamlaka, walikuwa na nguvu na mamlaka ya kufanya milango ifunguke.
amen, now they had the authority. The gate and to open. Amen.
Amina.
So the power of the authority they had had to be manifested.
So nguvu ya mamlaka walikuwa nayo ilibidi yadhihirike.
Amen. And even today, we don't have the power.
Amina. Na unajua hata hivyo leo hatuna nguvu, hatuna nguvu, lakini tuna mamlaka.
We don't have the strength. But we have the authority. In the name of Jesus, we have the authority.
Katika jina la Yesu Kristo tuko na mamlaka.
In the name of Jesus, we can overcome.
Katika jina la Yesu Kristo tunaweza shinda.
In the name of Jesus Christ, we can do anything that you want.
Katika jina la Yesu Kristo tunaweza fanya chochote tunachoweza.
And he said, amen.
Na anasema amina.
Listen, we have the authority.
Amina. Tuko na mamlaka.
You have the authority.
Uko na mamlaka.
As long as you are standing in the word of God, you have the authority.
Ilani tu unasimama katika neno la Mungu, uko na mamlaka.
Mark 16.
Mstari wa 16,
Amen. Mark 16.
Marko 16.
Amen.
Amina.
I give you power.
Nakupa nguvu.
Over the serpents.
Juu ya nyoka.
I give you power over the deadly things.
Nakupa nguvu juu ya vitu vyote ambavyo Nimekupa nguvu
I give you power. Even greater things.
hata mambo makuu.
Amen.
Amina.
That is,
Amina. Najua
what has been disturbing you?
ni nini ambacho kimekuwa kikikusumbua.
I'm here to tell you.
Niko hapa kukufahamisha.
Amen. You may not have the power, but I'm here to tell you, Christ has the power.
Amina. Unaweza kuwa hauna nguvu, lakini niko hapa nikuambie, Kristo ana nguvu.
He conquered that thing.
Alishinda yote.
Amen.
Amina.
And he gave you the authority.
Na akakupa mamlaka.
After conquering, he gave you the authority to overcome what he has conquered.
Najua baada ya kushinda akakupa mamlaka ya kushinda yale yeye mwenyewe ameyashinda.
Amen.
Amina.
So Jesus has the power and the authority.
Kwa hivyo Yesu Kristo ana nguvu na mamlaka, lakini una mamlaka katika jina lake.
But you have the authority in his name. Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Let me just read the last quote.
Acha tusome nukuu ya mwisho.
So long, I don't think that I'll read it all.
Ni mrefu, sijui kama tutasoma yote.
It says
Nasema
in the message, an ensign. He says we don't have power.
ishara ya mwisho, hatuna nguvu,
We are not have power.
Hatufai kuwa na nguvu, tuko na mamlaka.
We got authority. It's not a power.
Si nguvu, ni mamlaka.
It is authority. We don't need power.
Hatuhitaji nguvu.
Christ has the power.
Kristo anaye nguvu,
But we got the authority.
lakini sisi tuna mamlaka.
Amen.
Amina.
He says there is a lot of difference.
Hapo kuna tofauti sana.
Amen.
Amina.
He was the one who conquered.
Ni yeye aliyeshinda,
He conquered and gave us the authority.
alishinda na akatupa mamlaka.
He's got the power, but we got the authority.
Anaye nguvu, lakini tu sisi tuna mamlaka.
Just like any ambassador.
Kama tu balozi.
Amen. He says, and when a man or a woman
Amina. Na anasema wakati mwanamke ama mwanaume
is dressed in the full armor of God,
anapojivika katika vazi lote la vita la Mungu,
la Mungu, it ain't power.
si nguvu,
It is authority from on high.
ni mamlaka kutoka juu.
Amen.
Amina.
He says, when he says devil
Wakati anasema shetani
will scream and break will squeeze.
atapiga kelele na vunjike na vinywe.
You know, atakanyaga break. Eh? Amen.
Amina.
Unajua huo police, when that policeman lifts up his hand,
Unajua wakati yule askari anainua mkono,
the driver must act.
dereva lazima afanye jambo kwa haraka.
Amen. And when that woman, that man
Amina. Na wakati mwanamke yule ama mwanaume yule anapojivika vazi lote la kivita la Mungu, amina, ananena.
is dressed with the full armor of God, then he speaks. Amen.
Amina.
He's not like a Pentecostal without money in the bank.
Haleluya.
Without money in the bank.
Si kama Mpentekoste ambaye hana pesa kwenye benki,
Or like a fundamentalist with the money in the bank.
ama ule wa kimsingi ambaye ana pesa kwenye benki.
Amen.
Amina.
This is a man, this is a woman who has recognized the authority
Huyu ni mtu, huyu ni mwanamke ama mwanamke ambaye ametambua mamlaka
and now he is exercising that authority.
na sasa hivi anafanyisha mamlaka hayo kazi, na wakati anafanyisha mamlaka haya kazi,
And when he is exercising that authority, the power must be manifested. The devil must move.
nguvu lazima idhihirike.
Amen. The devil has to wait to walk away.
Ibilisi lazima asonge, lazima ibilisi asonge, lazima atoweke,
The devil has to flee. Because we have the authority in the word of God.
kwa sababu tunaye mamlaka katika neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunayo mamlaka.
In the name of Jesus Christ, we have the authority.
Amina.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Amen.
Listen, don't fear the devil.
Sikiza, usimwogope Ibilisi, ni wa kujifananisha tu.
He is a bluffer. Amen.
Amen.
He has nothing.
Hana chochote, alishindwa.
He was conquered. Amen.
Amina.
You know, it's like a bee.
Ni kama tu ule nyuki.
Amen. You know, he stuck Christ.
Amina. Najua alimdunga tu Kristo na mshale ukabaki. Amina.
And from there he was powerless.
Sasa kutoka hapo hana mshale, hana mshale.
Sikiza, Ibilisi alikuwa na mshale mmoja tu ambaye alidunga Kristo pale Kalvari na ikabaki huko.
Amen.
Sasa hana nguvu, usimwogope.
Amen.
Amina.
Yes.
Amen. Amina.
Amen.
Thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Amen.
He is so powerless.
Hana nguvu na anajitambua,
And he is aware.
Jua.
anajua.
That's why he believes the word and trembles.
Ndio maana anaamini neno na kutetemeka. Amina.
Amina.
Amen.
You know the devil believes the word and trembles.
Unajua Ibilisi aliamini neno na kutetemeka.
He trembles because he knows his end is determined.
Na anatetemeka kwa sababu anajua mwisho wake ni ushaamuliwa.
Ushaamuliwa.
Amina.
Hallelujah.
He
Unajua alijaribu kumdunga
tried to sting since the beginning.
kuanzia mwanzo.
You know, he started with Abel.
Akaanza na Abeli, akamdunga Abeli, na Abeli akaenda katika mauti.
He stung Abel. And Abel went to the grave. You know, he stung all our fathers.
Akaenda hiyo akidunga baba zetu wa kale.
Let me tell you, it was God playing.
Acha nikwambie, ilikuwa ni Mungu akicheza, akiigiza.
Amen. It was God.
Alikuwa ni Mungu
Trying to pull the devil.
akimvutia, akimvutia.
Amen.
Amina.
You know what? If you want to catch something,
Unajua unapotaka kushika kitu, kama unataka kumshika samaki,
if you want to catch a fish, you don't show the fish the hook.
haumuonyeshi samaki ile ndoano.
Glory. No.
La,
You show the fish the meat.
unamuonyesha samaki kiwango cha nyama.
So when the fish is eating the meat,
Wakati samaki anaenda kukula ile nyama,
the hook is there.
ile ndoano imejificha pale.
That's what God did to the devil.
Hivyo ndivyo Mungu alivyofanyia Ibilisi.
He brought Abel.
Unajua alimshika, alimpatia na Abel, akamdunga Abel,
He stung Abel. You know, he brought Abraham.
akamleta Abraham, akamdunga Abraham, akaenda hivyo Isaka, akaenda hivyo Yakobo, akaenda hivyo Daudi.
He stung Abraham. You know, he stung Isaac. He stung Jacob. He stung David. The devil was still coming.
Ya, alikuwa tu anakuja, lakini mpaka ikafika wakati mmoja
Until one time, God created his own body.
Mungu akajiumba yeye mwenyewe kama Abeli, kama Abrahamu, kama Daudi, na akajiingiza ndani.
Like Abel, like Abraham, like David, and he stepped in. And now the devil was blinded.
Oh, haleluya! Na sasa hivi Ibilisi akapofuka.
The devil was blinded.
Ibilisi akapofuka.
He never knew this is not Abraham.
Hakujua ni mtego, lakini hakujua ni Abrahamu, huyu si Abrahamu.
This is not Abraham.
Hakujua huyu si Abrahamu.
This is not David.
Hakujua huyu si Daudi.
This is more than David. This is God himself in flesh.
Haleluya! Sikiza, hakujua huyu si Daudi, huyu si Abrahamu. Huyu alikuwa ni zaidi ya Abrahamu. Huyu alikuwa ni Mungu katika mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
And he was born sinless.
Na alizaliwa bila dhambi.
Amen.
Amina.
Amen.
He was made sin for us.
Alifanyika dhambi kwa ajili yetu, lakini hakuwa hivyo mwenye dhambi.
But he was not a sinner. Amen.
Amina.
So the devil was blinded.
So Ibilisi alikuwa amepofuka, alifikiri vile alifanya na wengine atafanya hivyo na huyu wake.
So he thought the way he did with others, he is going to do with this one. Amen.
Amina.
And here was Jesus.
Na hapa ni Yesu.
You know, the devil came and he told him, if you're the Son of God.
Na shetani akaja na akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu.
Amen. He never knew whether he is the Son of God.
Hakuwa na uhakika kuwa huyu kama huyu ni mwana wa Mungu.
He even came again.
Akaja tena.
Amen.
Amina.
It is written, throw yourself, and God will give chance to the angels.
Imeandikwa, wewe jirushe na Mungu atawatuma malaika.
And Jesus told him, do not tempt
Na Yesu akamwambia, usijaribu
the Lord thy God.
Bwana Mungu wako.
The devil did not understand.
Hakuelewa.
Amen. He thought this one is just like the others.
Akajua basi huyu vile namuona hivi ni kama wengine.
So he took him to Calvary.
Akampeleka Kalvari,
You know, he stand there.
akampeleka pale na akamdunga hapo, na akajua huyu na nimemalizana naye kama vile nimemalizana na wengine.
And he thought he had finished. Amen. He took him to the grave as he did with the others.
Akampeleka hata katika kaburi vile alivyofanyia wengine.
Amen.
Amina.
But on the third day, somebody came to the territory of the devil.
Lakini siku ya tatu, hey, sikiza, siku ya tatu akashangaa.
Kuna mtu amekuja katika sehemu yake.
When he looked at him, he said, "Wow, I thought he was in the grave."
Wakati alimtazama hivi, mimi nilidhania huyu nilimwacha katika kaburi.
Amen. And behind him, there were saints of the old.
Na nyuma yake kulikuwa na wale watakatifu wa mbele. Haleluya.
He was not alone.
Hakuwa peke yake,
He had other believers.
alikuwa na waaminio wengine.
And even today, we are not alone.
Na hata hivyo
I'll be with you.
niko na ninyi, sitawaacha,
I will not forsake you. I will not leave you. I'll be with you to the end.
nitakuwa na ninyi hadi mwisho wa dahari.
Why should you fear?
Mbona uogope?
Why should we fear?
Mbona tuogope?
We have a promise that He will be in us.
Leo tuko na ahadi kuwa atakuwa ndani mwetu.
Amen.
Amina. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes.
A friend of Jesus. Oh, what bliss that was over should I have a friend, friend like this, oh, to live to the sky.
Amen. Friendship with Jesus. Hallelujah. Fellowship with Amen. Oh, what blessed sweet communion. Oh, Jesus is a friend of mine. A friend when I oh, friendship sweet, a friend when I stray. Amen. A friend who gives me joy and peace. A friend when foes are Oh, friendship with Jesus. Amen. Fellowship divine. Oh, what blessed sweet communion. Amen. Jesus is a friend of mine. A friend when sickness takes me low. A friend when death draws near. A friend that will I go. A friend to help and share. Oh, friendship with Jesus, fellowship divine. Amen. Oh, what blessed sweet communion. Jesus is a friend of mine. A friend when life's race is over, a friend when I despise. A friend to wisdom and show, a friend when no man fellowship with Jesus, fellowship divine. What blessed sweet communion, Jesus is a friend of mine. Fellowship with Jesus, Hallelujah. Amen.
Amina.
We want to take this opportunity now.
Usikose fursa hii.
We want to take this opportunity.
Tunataka kuchukua fursa hii sasa.
Hallelujah. We have heard we have authority.
Tumesikia ninayo mamlaka na anaye nguvu.
And he has power. So this morning, now it's afternoon, eh?
Kwa hivyo asubuhi ya leo ni
This afternoon you have authority.
adhuhuri ya leo tunayo mamlaka.
So anything that is disturbing you,
Kwa hivyo chochote ambacho kinakusumbua,
no matter what case, you have authority over it.
haijalishi ni hali gani, una mamlaka juu yake.
And we don't want to be ignorant.
Na hatutaki kuwa kupuuza kusikia injili nzuri kama hii, tuwe turudi jinsi tulivyokuja.
After hearing just a good sermon like this, we live the way we came. No, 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 brother.
Hapana, hapana,
Bwana asifiwe sana, no sister.
hapana dada, jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the Lord. No, we don't want to be just a fundamentalist.
Hatutaki kuwa tu wale watu wa kimsingi,
That we know we have authority and we don't exercise our authority.
ya kuwa tunajua tunayo mamlaka na hatufanyishi mamlaka hayo kazi.
No, we want also to exercise that authority.
Tunataka pia kufanyisha mamlaka hayo kazi, ile mamlaka Mungu ametupatia katika misingi ya neno lake,
Now, the authority that God has given you, by the power of His word, you can now exercise it.
tunaweza ifanyisha kazi, tunaweza ifanyisha kazi.
You can exercise it. Now, whatever the devil has put you down with,
Chochote ambacho shetani amekugandamiza nacho, iwe ni tabia ambayo hauipendi, ambayo iko katika maisha yako,
may it be a character that you don't like it, that is in your life. May it be a kind of something in your life, temper,
iwe ni jambo katika maisha yako, hasira, uzembe, mambo kama hayo, uko na nguvu kuyaweka chini ya nyayo zako.
laziness, such kind of things. You have power to put them under your feet. Blessed be the Lord. Now we want to go before the Lord. We want to go before the Lord to exercise this authority.
Tunataka kwenda mbele ya Mungu kuyafanyisha kazi mamlaka.
Remember, it was very nice for me to know that I have authority, but he has power.
Najua ilikuwa ya nina mamlaka, lakini ana nguvu.
For me is to exercise my authority, and he brings power to set me free, to deliver me. Hallelujah. Mine is to exercise my authority.
Langu ni kufanyisha mamlaka yangu kazi.
He has power.
Yeye ana nguvu.
He is the one with the power.
Ni yeye aliye na nguvu.
Hallelujah. And the problem, you are in the condition that you are in, you don't exercise your authority.
Haleluya. Na shida ambayo tuko nayo, ambayo uko katika hali ambayo haufanyishi mamlaka.
The moment you exercise your authority, he will send the power.
Wakati tu utafanyisha mamlaka yako kazi, atatuma nguvu, atatuma nguvu kukukomboa, kuweka huru, kupatia chochote ambacho unahitaji, kwa sababu ana nguvu ya kufanya jambo lolote.
He will send the power to deliver you, to set you free, to give you whatever you have need of. Because he has power to do everything. There is nothing impossible before him.
Hakuna chochote cha kushindwa mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. We have the victory. Oh, in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Demons, they have to flee. Oh, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, yes, we have the victory. Oh, hallelujah. In the name of Jesus. Oh, in the name of Jesus. Demons, they have to flee. Who can tell of what God can do? Oh, yes, who can tell of his love for me? In the name of Jesus, Jesus, we have the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the victory. Oh, hallelujah. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus.